Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ana trend pale kwenye mitandao ya kijamii na this time ni kwa kitendo ambacho alimfanyia Pamela Ailine, na hiki kitendo kimeonyesha kwamba Oga Obinna anapenda wafanyikazi wake na kile ambacho anakifanya ni kuhakikisha kwamba they always have a good smile. Na hii ni baada ya Oga Obinna kumchukua Pamela Ailine na kumpeleka Arrow Dental Care Center ambapo yeye ni brand influencer na aliweza kumpeleka pale ndiposa aweze kufanyiwa lining ya meno, ndiposa after 6 months kusikuwe na gaps zozote pale kwenye meno ya kwake. Na hiki kitendo kiliweza kumfanya Pamela Eli kufurahia sana kwa sababu the outcome ilikuwa lit pale, na hiki kitendo kiliweza kufurahishwa na Wakenya ambao walikuwa na mambo mengi ya kusema pale, ikiwemo Pamela Eli ambaye alienda mena kusema may God bless you bossy, na kuna huyu pia anayesema anaitwa Mama Ina alisema sasa utaonea macho ni meno tu, na kuna huyu anaitwa Ruth Nafla aki nyinyi na kuview tu simpeo Obinna akalike juu amefanya mambo. Na kuna huyu anaitwa Ogutu Lozi anasema what sometimes worry me a lot with these people go uplifting, they will come back to complain why, and yet this man is so kind. Manzi, I really love you Obinna, continue with the same spirit. Dorcas Chepkurui akasema huyu Obinna ako na moyo mkunjufu sana, barikiwa kwa kusaidia huyo Pamela. Na kuna huyu pia anaitwa Moonlika alisema wow, ona jinsi ambavyo Pamela anakaa vyema kabisa. Grace Neman akasema ukiweka brackets then tuna solve the equation, si ndio ama? Na kuna huyu pia anaitwa Alfred Nyalotso alisema na kufa na kicheko yawa, hiyo ni mouth. Guys, tazama video yenyewe na usahau kusubscribe.
So today the journey begins. Pam is getting her teeth and her smile fixed. We are at Arrow Dental. So tunamwekea braces. The reason is hizo magaps ziko kwa meno, at least ikuwe aligned vizuri. So it's a very simple procedure. Hakuna uchungu. Si ndio doc?
Yes.
It's a chill thing. So Pamela, let's give you a different smile. Let's see how it goes. So we're starting with cleaning and then umesema tunaweka brackets, tupige barbed wire.
Tunaweka brackets, then wire. Yep.